Jeshi la polisi mkoani Lindi limekamata kilo 50 za dawa za kulevya aina ya Heroine, mitambo 15 ya gongo na lita 734 za pombe hiyo, ikiwemo kilo 49 za bangi pamoja na silaha ya SMG iliyotumika katika tukio la mauaji wilayani Newala. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi wa mkoa wa Lindi, kamishna msaidizi mwandamizi Renata Mzinga amebainisha kuwa jeshi hilo limekamata dawa hizo za kulevya na silaha hiyo ya kivita katika operation maalum iliyofanyika, ambapo pia imefanikiwa kukamata mtungi mmoja wa gesi na fedha bandia, huku ikiwashikilia watuhumiwa 13 akiwemo mwanamke mmoja.
Kipindi hichi tumeweza kufanya kazi kubwa, tumekamata silaha hii ya kivita SMG pamoja na magazini 2 ikiwa na risasi zake 8. Na katika ufuatiliaji tumekuta silaha hii ilitumika katika tukio la Newala ambalo limesababisha mauaji.
Wadau wa maendeleo akiwemo katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Abdila Salum na mkurugenzi wa shirika la kusaidia michezo Lindi Mohamed Chigogolo wameunga mkono jitihada za serikali kupambana na dawa za kulevya.
Vita hii inatakiwa kuiunga mkono wa Tanzania wote bila kujali nani anahusika na unamjua vipi au anakufanyia nini au anafanya nini. Vita hii ni hatari kwa sababu athari za uharibifu ni kubwa sana kwa wananchi wetu, hasa vijana wetu na nguvu kazi ya taifa.
Kwamba vita hii ni kubwa, na niseme tu kwamba inahitaji nguvu ya wananchi wote, inahitaji nguvu ya wananchi wote, tukiangalia kwamba madhara ya madawa ya kulevya hayako tu katika miji mikubwa kama Mwanza au Dar es Salaam. Sasa hivi tumeanza kuona sasa vijana wetu katika mkoa wa Lindi pia wameanza kupata madhara haya ya madawa ya kulevya.
Shirika